Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, kumekucha na kumepambazuka tayari, lakini sisi wa Diocese ya Karagwe leo tupo katika jimbo la Lukajange ambapo tumetembelea mtaa wa Ndama katika usharika wa Nyabwegira. Hapa tunakwenda kuweka jiwe la msingi katika jengo la kanisa ambalo unaliona kwa mbele hapo baadaye kidogo, na wanaokwenda kufanya tukio hili ni Baba Maaskofu, Askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Karagwe, Mchungaji Daktari Benson Kalikawe Bagonza, lakini atakuwa na pacha wake, huyu si mwingine ni Askofu Mikael Mogren kutoka katika Dayosisi ya Västerås nchini Sweden. Mtazamaji na mfuatiliaji, mimi ninayekuletea matangazo haya ni Mera Bubira Kashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Haya ni maandamano kuelekea kanisani kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, karibu tukamtukuze Mungu. Matukio mbalimbali yatakuwepo. Tutaweka jiwe la msingi katika kanisa hili linalojengwa katika mtaa wa Ndama, lakini pia kutakuwa na ubatizo, kutakuwa na neno la Mungu ambalo ndilo utume mkuu. Karibu sana. Mimi ni Mera Bubira Kashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania.
Wapendwa katika Bwana, karibuni sana katika ibada hii maalum, ibada ambayo ililenga kimsingi kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa kanisa jipya hapa mtaani Ndama, lakini kwa ajili ya ugeni mkubwa tulionao kwenye dayosisi, tutakuwa na huduma nyingine katika ibada hii. Tutakuwa na ubatizo mtakatifu, tutakuwa na sakramenti ya meza ya Bwana na tutahitimisha kwa kuweka jiwe la msingi. Kwa hiyo karibuni nyote katika ibada hii ili tuweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tuianze ibada hii kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tuketi na tusikie kwaya wimbo wa kwanza.
Kanisa nyumba ya Bwana, tena ni kusanyiko la watakatifu, ni umoja wa watu wote ambao wanaoamini kweli ya Mungu. Kanisa nyumba ya Bwana,
In society, which is one of the themes for our partnership.
Have you written the text?
Yeah.
Wajibu wa kanisa katika jamii ni kusema ukweli, pia kutetea haki, kupinga udhalimu katika jamii, kutetea wanyonge, pia kuwasemea watu.
The role of the church to speak the truth, stand for justice, speak for the voiceless.
Ni Mungu wa maisha ya nyumbani hata ofisini.
Yeah.
Si Mungu tu kanisani, bali hata tukiwa popote. Kanisa lina wajibu wa kusaidia walio taabuni, kama kuhani alivyompa Daudi mkate wa hekalu. Mungu ni Mungu wa maisha ya nyumbani hata ofisini. Si Mungu tu kanisani, bali hata tukiwa popote. Kanisa lina wajibu wa kusaidia walio taabuni, kama kuhani alivyompa Daudi mikate ya hekalu. Wajibu wa kanisa katika maisha ya watu. Wajibu wa kanisa katika maisha ya watu. Wajibu
Verse 4.
4, 4, 4 and 5.
Verse 4, yeah. Yeah. 4 and 5.
Yeah.
Kumuelimisha mwanadamu kiroho na kimwili, ushiriki wa maendeleo ya afya na elimu. Kumuelimisha mwanadamu kiroho na kimwili, ushiriki wa maendeleo ya afya na elimu. Wajibu wa kanisa katika maisha ya watu. Kanisa lisinyamaze,
Kutimiza wajibu huu.
Kanisa lisinyamaze, kutimiza wajibu huu. Watenda kazi kanisani, timizeni wajibu huu. Kanisa lisinyamaze, kutimiza wajibu huu. Watenda kazi kanisani, timizeni wajibu huu. Wa kanisa na maisha ya watu. Wa kanisa na maisha ya watu. Kanisa lisinyamaze,
Kutimiza wajibu huu.
Kanisa lisinyamaze, kutimiza wajibu huu. Watenda kazi kanisani, timizeni wajibu huu. Kanisa lisinyamaze, kutimiza wajibu huu. Watenda kazi kanisani, timizeni wajibu huu. Wa kanisa na maisha ya watu. Wa kanisa na maisha ya watu.
Your Grace, you are welcome to offer this service of infant baptism. I hope it's proper for you to do it. Yeah.
Melisha, I baptize you in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. May the Holy Spirit protect you in the name of Jesus Christ. Amen. Victoria, I baptize you in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. May the Holy Spirit protect you in the name of Jesus Christ. Amen. I baptize you in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. May the Holy Spirit protect you in the name of Jesus Christ. Amen.
Tunakushukuru Mungu kwa moyo, e Baba wa rehema, kwa kuwa umewajalia watoto hawa kuzaliwa kwa mara ya pili kwa Roho wako Mtakatifu, ukawachagua wawe wako na kuwaingiza katika kanisa lako takatifu. Na kusihi uwalinde, uwasaidie waweze kuyashika hayo mema yako waliyopokea leo na kudumu nayo. Neno lako liwamulikie, liwaongoze katika uchaji wa jina lako takatifu. Mwishoni uwape fungu lao mbinguni ulilowaahidi pamoja na wote katika yeye Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Tuombe pamoja hiyo sala. Baba yetu wa mbinguni, sisi sote tuliobatizwa
Helga Jesus.
Helgat vare ditt namn. Tillkommer ditt rike, ske din vilja så som i himmelen så på jorden. Vårt dagliga bröd ge oss idag och förlåt oss våra skulder.
Tulieni mioyoni, mpokee baraka ya Mungu.
Herre, signe du och råde och bevare nu oss väl. Herre, ditt ansikte i nåde lyse alltid för vår själ. Herre Gud, dig till oss vänd och din frid oss allom sänd. O Gud, Fader, Son och Ande, dig ske pris i hallo lande. Amina, amina, amina.
Unastahili Yesu kusifiwa, wa kushukuriwa ni wewe Bwana. Unastahili Yesu kusifiwa, wa kuabudiwa ni wewe Bwana. Unastahili Yesu kusifiwa, wa kupewa sifa ni wewe Bwana. Mengi umetuvusha Bwana wetu Yesu, magonjwa tabu umetushindia Bwana. Tulipokuwa mateka ulitukomboa Bwana, tukakuita Bwana, nawe ukatuitikia. Tulipokuwa mateka ulitukomboa Bwana, tukakuita Bwana, nawe ukatuitikia.
Kwa hiyo sasa tuingie katika huduma ya neno la Mungu. Dear Bishop Michael, I've just introduced you to the congregation and I would like now to welcome you to give a message for the day. Welcome.
Herren vare med er, med er vare och Herren. Läsning från första Petrus brev. As you come to him, the living stone, rejected by men, but chosen by God and precious to him, you also live like living stones and are being built into a spiritual house to be holy priesthood, offering spiritual sacrifices acceptable to God through Jesus Christ. Amen.
Neno la Mungu litakaloongoza mahubiri ya leo linapatikana kutoka kwa waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 4 na wa 5. Neno linasema, mwendee yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule, lenye heshima. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Neno la Mungu.
It's special indeed, standing among all the stones in your church building, reading about the living stones of Christ.
Kusimama hapa katikati ya jengo hili ambalo halijakamilika la mawe na matofali na kuwahubiria nyinyi habari ya mawe yaliyo hai, ni namshukuru Mungu kwa fursa hii.
Jesus is a cornerstone, but he was rejected.
Yesu ni jiwe la msingi, lakini lililokataliwa, na yeye alikataliwa.
The rejection of Christ, that's the cross.
Kukataliwa kwa Yesu, kinachokataliwa kwa Yesu ni msalaba.
He got all the shame and all the sins of the world on his shoulders, and he was crucified.
Alibeba aibu na dhambi za dunia katika mabega yake na hatimaye akasulubiwa.
But on the Easter day, he was put as a cornerstone with new life to build the church.
Lakini baada ya kufufuka Alifanyika kuwa jiwe la msingi la kujenga kanisa tulilo nalo.
We can have shame or sins. We can have things in our lives which we are not proud of.
Tunaweza kuwa na dhambi, tunaweza kuwa tunaona aibu, tunaweza kuwa tuna mambo katika mioyo yetu ambayo hata sisi wenyewe tulio nayo hatuyapendi, tunaona aibu kuyatambua kwamba tunayo.
The Easter message tells us that what is rejected can be a cornerstone.
Sasa ujumbe wa Pasaka unatuambia kwamba kile kitu kilichokataliwa kinaweza kuwa jiwe la msingi.
And it's the same with us. We come with our lives as it is, and we are taking part of the life together.
Ni sawa na sisi tunakuja kanisani na mambo yetu, tunaungana na wenzetu na tunayatumia mambo hayo, yanabarikiwa kwa ajili ya kulijenga kanisa.
We are building the church of living stones, and they are you and me.
Tunajenga kanisa la mawe na matofali yaliyo hai, na mawe hayo yaliyo hai ni wewe na mimi.
And that church is not just built by our beauty and our strength and our power and our capacity, but also by my shame and my vulnerability.
Na kanisa hilo kama hili mnalolijenga halijengwi na dhahabu na mambo mazuri ya sifa nzuri, bali linajengwa na aibu na dhambi zetu na yale mambo yasiyopendeza, lakini Mungu anayafanya kujenga kanisa lake.
That is the mystery of the cross.
Na hicho ndicho kitendawili cha msalaba,
The living stones, they are we, and they are the brickstones, like the brickstones here, holding together a church.
kwamba mawe yaliyo hai ni sisi pamoja tukiunganishwa na mawe haya yanayotumika kujenga kanisa, sisi pamoja na mawe, kanisa linakamilika.
You are building new churches everywhere here in the diocese.
Naona mnajenga makanisa mapya makubwa kila mahali nilikopita katika dayosisi hii.
Karin and I and Nils from Sweden, we have a lot of old churches everywhere.
Mimi pamoja na wenzangu Karin na Nils tunakotoka kule tuna makanisa mengi, lakini yote mazee.
You are a church of the future, future heavy. We are a church with a lot of history. We are history heavy.
Nyinyi kanisa lenu ni kanisa la maono yanayotazama mbele, ni matajiri wa kanisa la kesho na kesho kutwa. Sisi ni matajiri wa kanisa la jana na juzi,
That's why we need each other.
na ndio maana tunahitaji urafiki sisi na nyinyi.
Our cathedral in Västerås, the cornerstone in Västerås was laid more than 700 years ago.
Kanisa letu kuu, Cathedral la Diocese ya Västerås, jiwe lake la msingi liliwekwa zaidi ya miaka 700 iliyopita.
And by brickstones like here, 700 years ago, they built enormous vaults, ceilings, by brickstones.
Na kanisa lile kutokana na msingi ule uliowekwa miaka 700 iliyopita, walijenga kuta kubwa sana ambazo ni za matofali na ndizo zimetengeneza kama kenchi. Sisi hapa tunatengeneza kenchi kwa mbao, wao wanatengeneza kenchi kwa matofali.
And the church has been attacked in war and by fire.
Na kwa miaka hiyo 700 kanisa hilo limeshambuliwa na mvua, limeshambuliwa na vita, limepigwa mabomu wakati wa vita kwanza na dunia,
And it has never collapsed.
na halijawahi kuanguka pamoja na mabomu yote yale.
It is still there.
Bado liko pale,
Because
kwa sababu
one single stone can't carry the burden, but we can carry the burdens together.
Kwa sababu jiwe moja tu peke yake haliwezi kubeba mzigo wote. Sawa na sisi wenyewe kwamba mtu mmoja huwezi kubeba mzigo yote, lakini tunapoungana kama yale mawe ya kanisa lao yametengeneza ukuta mkubwa, yakiungana yanakuwa imara kubeba mzigo mkubwa ulioko juu.
And in every vault, every brick stone ceiling, there is a central stone. And from the beginning, that stone was called the Christ stone. And if you take just that single stone away, then the church would collapse.
Kwamba katika kanisa lao ambalo hata kenchi zimetengeneza kwa kuta kubwa za matofali, katikati ya kila kenchi kuna jiwe moja liliitwa jiwe la Kristo. Na lile jiwe ukiliondoa, kenchi nzima yote inafanya nini? Inaporomoka.
And it's the same in our lives. If you put the single Christ stone away, our lives will collapse.
Ndivyo ilivyo hata kwetu sisi. Ukimchukua Kristo ukamwondoa katika maisha yetu, maisha yetu yote yanaporomoka.
It's a beautiful church you are building.
Mnajenga kanisa zuri.
I'm son of a farmer, and I like the grass, the hay. It's like the barn in our shamba at home.
Mimi ni mtoto wa mfugaji numuhima. Mimi ni mtoto wa mfugaji, nikiona nyasi hizi hapa chini zinanikumbusha nyumbani. Natamani kuchukua nyasi hizi kuziweka shambani kwa sababu ndivyo nilivyokuwa toka utoto.
But there is an even more beautiful church than the church you are building by stones.
Lakini kuna kanisa jingine ambalo ni zuri zaidi nimeliona hapa kuliko hata hili mnalolijenga.
And that's the church of the living stones.
Na hilo ni kanisa la mawe yaliyo hai.
And you know, there is no difference in between the stones, if they are good or bad stones. The living stones, they have no gender.
Mawe yaliyo hai, mawe kama mawe, hayana tofauti. Hakuna jiwe zuri wala jiwe baya. Mawe hayana jinsia, hakuna Mr. Jiwe wala Mrs. Jiwe. Mawe ni nini? Ni mawe.
And the living stone can be a woman or a man.
Na jiwe lililo hai linaweza kuwa la kike au la kiume.
A living stone can be a male pastor or a woman pastor.
Na jiwe lililo hai anaweza kuwa mchungaji wa kike au mchungaji wa kiume.
In the church we build together worldwide, the living stones can be men or women, then can be ordained or not, and they can be ordained men and women.
Kanisa la dunia la ulimwengu wote tulilolijenga pamoja, jiwe lililo hai anaweza kuwa mchungaji wa kiume, wa kike, aliyebarikiwa, ambaye hajabarikiwa, wanaume waliobarikiwa au wanawake wasiobarikiwa au waliobarikiwa, wote ni mawe yaliyo hai katika kanisa lile lile moja.
And even more complicated, in that church, you can be Mzungu and accepted together with Africans.
Na jambo jingine la ajabu na zuri ni kwamba katika kanisa hilo hilo la ulimwengu wote unaweza kuwa mzungu mweupe kama yeye au mweusi kama mkaa kama mimi hapa.
And that makes the church so strong and so beautiful and divine. Because, of course, in the world of God, there are no differences. There are just minorities, just differences. There are no differences and there are just differences because everybody is accepted.
Kanisa la namna hiyo lina urembo wa pekee kwa sababu lina rangi zote. Urembo unaletwa na rangi mbalimbali, hauletwi na rangi moja. Kwa hiyo katika kanisa la namna hiyo tunakamilishana, tunaleta uzuri na urembo unaopendeza katika dunia.
So it's a great day for me participating in your holy celebration of the Easter joy and the mystery of the cross.
Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha kubwa kusimama hapa mbele yenu kushirikiana pamoja nanyi katika sherehe hizi za Pasaka zinazoendelea ambazo zimeletwa kwetu na kitendawili cha msalaba.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Na hilo ndio neno la Mungu.
Tuwakaribisha wageni mliotufikia leo, twawakaribisha kwa shangwe, karibu kwa jina la Bwana. Twawakaribisha wageni mliotufikia leo, twawakaribisha kwa shangwe, karibu kwa jina la Bwana. Njoni, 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 pumzikeni kivulini mwa Bwana, karibuni sana. Njoni, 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 pumzikeni kivulini mwa Bwana, karibuni sana.
Mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT-KARAGWE Diocese, zoezi linalofuata ni makuhani wa Mungu kuja hapa nje kama ambavyo ninakuonesha katika kitambaa hiki cheupe kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi katika kanisa linalojengwa hapa katika mtaa wa Ndama. Tafadhali endelea kufuatilia, na anayekuja kuweka jiwe la msingi ni Askofu Mikael Mogren kutoka nchini Sweden katika Diocese ya Västerås. Karibu. Makuhani wanaanza kutoka nje kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi katika kanisa hili. Mimi ni Merabu Birakashekwa, ninakuletea matangazo haya kutoka katika usharika wa Nyabwegira, mtaa wa Ndama. Karibu sana. Bwana asifiwe. Haya, makuhani wamefika, wachungaji, wainjilisti, maaskofu tayari wapo tayari kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi katika kanisa hili. Mbali ni msaidizi wa askofu Dayosisi ya Karagwe, Mchungaji Yared Wakami. Baba maaskofu nao wamefika.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Wapendwa katika Bwana, Bwana wetu anatuambia kwa kinywa cha mtume wake Paulo katika Wakolosai, kila mfanyacho kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina lake Bwana Yesu, ndiye mtakayemshika mkimshukuru Mungu Baba katika yote. Yote yanatakaswa kwa sala na kwa neno la Mungu. Na tena tunafahamu chochote Bwana alichokibariki kimebarikiwa milele.
In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit, let us pray. Blessed are you, Lord our God, King of the universe. You have stretched out our heavens like a curtain. You have gathered the seas, and you have established the dry land, the mountains, and the plains. We praise your holy name, for you have built in us your living stones and created a spiritual house of which Jesus Christ is the chief cornerstone. Be with us now and bless us as we lay this cornerstone to your glory and honor. By your Spirit and grace, enable us to serve as your holy priesthood. Accept your praise and thanksgiving through your Son, Jesus Christ, our high priest. All honor and glory are yours, O good God, Father, Son, and Holy Spirit, in your holy church, now and forever. Amen. In thanksgiving to God, we lay this cornerstone on which a house for the church will rise. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. The foundation of the house has been laid. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit.
Herren välsignar er och beskyddar er. Herren låt sitt ansikte lysa mot er och visar er nåd. Herren vänder sitt ansikte till er och ger er sin fred. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen.
Amen. Omukama abahe omugisha abalinde, Omukama abahabukire abaganyire, Omukama ababurure amaisho gabahe emirembe, omu ibara lya Katonda Isheichwe, niri Mwana, niri Mwoyo Alikwera.
Mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, tumemaliza ibada, lakini tendo ambalo limekamilisha ibada hii ni lile la kuweka jiwe la msingi kama ambavyo unaweza kuona hapa. Jiwe hili la msingi limewekwa na Askofu Mikael Mogren kutoka Västerås nchini Sweden. Nilikuwepo kwa ajili ya kukuletea matangazo haya. Ninaitwa Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Tukutane sehemu nyingine. Wataka kujua tunaelekea wapi baada ya hapa? Tafadhali subscribe kwenye channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari zetu tunapoziweka. Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.